Tunazungumza na wadau wa ndondi hapa nchini, wanatazamaje mapambano yaliyopita, hususan pambano la mwisho la Mada Maugo na Kanda Kabongo. Nikianza na Francis Cheka. Francis Cheka, umetazama mapambano yote matatu kwa makini kabisa, unazungumzaje mapambano yote matatu kwa ujumla?
Kwanza namshukuru mwandaaji, amefanya kitu kizuri kwa kuweza kuhamasisha mchezo wa ngumi na Azam kuweza kuonesha mchezo kama huu ili wananchi waweze kuona mchezo wa ngumi na waweze kufahamu na waweze kuwa na morali mara kwa mara waweze kufanyika. Ni kitu kizuri zaidi. Katika mchezo wote uliofanyika imekuwa michezo mizuri, waamuzi wametoa masahihi ya pointi zao kama waamuzi, na wao ambao ni kazi yao, ambapo wamekuja hapa kufanya kazi kwa kutoa maamuzi sahihi kwa sisi wana michezo. Mimi ni boxer pia ambaye nipo kwenye mchezo wa ngumi, nafahamu sheria za ngumi, nafahamu taratibu za ngumi, nafahamu marefari jinsi walivyo, na huwa naheshimu sheria ambayo huwa inatolewa kwa yule mtu ambaye anatoa maamuzi yake sahihi zaidi kwenye michezo. Ndio.
Unazungumziaje sasa kiundani kabisa, kitactic katika mapambano yote matatu, yani ukianzia pambano la kwanza, la pili na hili la mwisho, hususan pambano la mwisho kabisa hili la Kanda Kabongo na Mada Maugo?
Ukizungumzia mapambano yote yaliyopita, majaji na marefari wamefanya vile inavyostahili kufanya. Ni vizuri tu, haikuwa na mapungufu aina yote. Hata nikiamini pia mechi ya mwisho ya tatu, mimi ni mchezaji boxer. Nimeangalia mchezo wa boxer umekuwa mzuri, umekuwa sahihi kabisa. Sababu marefari huo ndio wanatoa maamuzi sahihi ya mwisho wa muamuzi.
Francis, kuwa wazi, tumeona Kanda Kabongo akitoka akilalamika kuwa hajaridhishwa na kile ambacho marefali au waamuzi majaji wale walichokitoa, na umeona Mada Maugo amebuka na ushindi, lakini Mada Maugo ametoka watu wanamzomea. Kuwa wazi katika hili.
Unajua siku zote kama Bwana Maugo ni bondia ambaye yuko siku nyingi kwenye ngumi. Yaani yuko siku nyingi kwenye ngumi. Ni bondia wa siku nyingi na ambaye anahamasisha pia vijana kuwa na mvuto juu yake yeye. Ukiangalia mechi ya Francis Cheka, ukiangalia mechi ya Kaseba, ukiangalia mechi ya bondia mwingine. Ni bondia sahihi kabisa kuwa yani ndivyo maamuzi.
Kwa Mada Maugo hajapendelewa katika pambano lake.
Sioni kama kupendelewa, sababu ni maamuzi ambayo ametoa waamuzi. Huwezi kupingana na maamuzi. Sidhani ndugu mwandishi kama unaweza kupinga maamuzi sahihi ya maamuzi. Ndio maamuzi, hata kuna mpira kuna maamuzi yote ambayo sahihi yanatokea, yanakuwepo. Ni maamuzi tu ambayo yapo.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Francis Cheka huyo akitoa mtazamo wake juu ya mapambano matatu ya utangulizi, ambapo tukiwa tunasubiri pambano la mwisho kabisa lile la ubingwa. Naungana na mdau mwingine mkubwa wa ngumi. Unazungumziaje tangu mwanzo ambapo tumeanza mapambano yetu matatu, pambano la kwanza, pambano la pili na hili pambano la mwisho?
Kwanza nishukuru Azam TV, burudani kwa wote, pamoja na James Sangi, na mapambano yamekuwa mazuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi na watu wamefuata yale mapambano mazuri na jinsi Azam walivyopromoti. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza kwa wengi, mapambano mazuri mazuri, na ngumi sasa zinaelekea kusonga mbele tofauti na miaka ya nyuma. Saizi uwanja mzima Kinesi umejaa watu kwa ajili ya kushuhudia mapambano haya ambayo yanaendelea hapa.
Nini tofauti kwa mwaka huu na miaka iliyopita katika mapambano kama haya?
Tofauti ni kubwa kwa sababu Azam wameweza kuonesha live, saizi tuko live kama hivi. Zamani mambo kama haya yalikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo tofauti yake tunasonga mbele, yani kweli kabisa mabadiliko yanaonekana. Tanzania sasa inatoka katika hatua nyingine kuingia katika hatua nyingine, hasa katika kupromote mchezo huu wa boxing.
Kiundani kabisa, unazungumzaje pambano la kwanza, pambano la pili na pambano la tatu, hususan pambano la mwisho kati ya Mada Maugo na Kanda Kabongo?
Didier Kanda Kabongo bondia mzuri kama nilivyosema siku zile kule Azam, na leo ameonekana, lakini sasa majaji wao tunawaachia kwa sababu majaji wao ndo wamesoma, wanajua zaidi, nafikiri wamefanya maamuzi wanaoyafahamu wao. Kwa hiyo shabiki yeye anabaki vile vile, haki zake za msingi ni mbili, shabiki anashangilia na kuzomea.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamo huo wa mdau wa ngumi hapa akizungumza nami, naungana na mdau wa mwisho wa ngumi. Umetazama maandalizi jinsi yalivyoandaliwa katika pambano la leo, na wewe ni mdau wa ngumi wa muda mrefu, unazungumzaje mapambano ya leo kuelekea katika pambano la mwisho la ubingwa?
Mapambano ni mazuri, mapambano ni mazuri sana, yameenda vizuri, maandalizi ni mazuri. Tunamshukuru promoter kwa kufanya maandalizi mazuri kama anavyoonekana hapa. J Msangi tunampa hongera sana, kajitahidi.
Kwa hiyo hapa tunavyoona maandalizi yanaenda vizuri mpaka dakika hii tunafurahia matokeo yanaendelea kutolewa na vile vile na watu wa ngumi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri na bado tunashukuru tena mambo yaendelee vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Usiku wa vitasa huu tukizungumza na wadau wa ngumi kutokana na mapambano matatu ya utangulizi, tukiwa tunasubiria pambano la mwisho la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati.